USIINGIE kwenye ndoa na mwanaume au na mwanamke mwenye skendo hizi tano. Ni muhimu sana kuifahamu kwamba endapo kama mwanaume au mwanamke ana skendo hizi tano, epuka kuingia naye katika ndoa, kwa maana hiyo ndoa haiwezi kudumu. Na ni muhimu sana kujua kwamba ndoa sio kwamba mwanaume kwa sababu ana muogo au ndoa sio kwamba mwanamke kwa sababu ana kitumbua mnafaa kupelekana kwenye ndoa. Hapana, kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa kuweza kuvichunguza. Kuna wanawake ambao hawafai kabisa kuingia katika ndoa na kuna wanaume ambao hawafai kabisa kuingia katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujitambua hilo ili uweze kuepuka hayo matatizo. Lakini hapa nimeweza kusogezea skendo ambazo mwanaume au mwanamke akiwa nazo, epuka sana kuingia naye katika ndoa, kwa maana hiyo ndoa haiwezi kudumu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Skendo ya kwanza, mwanamke ambaye anajiuza. Endapo kama mwanamke ana skendo ya kujiuza, hautakiwi kuingia naye katika ndoa, kwa maana hiyo ndoa itakufanya kila siku unamfumania mwanamke. Hakuna mwanamke ambaye anajiuza akaacha hiyo tabia. Yaani ni tofauti na mwanamke ambaye ametoa kitumbua chake kwa ajili ya biashara, lakini mwanamke ambaye kwa ajili ya kazi, mwanamke ambaye anajiuza ameshazoea hicho kitu. Kwa hiyo wewe ni ngumu sana kuweza kumbadilisha. Kwa hiyo mwanamke yote mwenye skendo ya kujiuza, epuka kumuoa. Na pia mwanaume mwenye skendo ya kutatuliwa jicho. Ukishasikia kwamba skendo kwamba mumeo au mpenzi wako ana skendo ya kutatuliwa jicho, epuka sana kuolewa naye, kwa sababu hiyo ndoa itakushinda. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kuona mumeo anakazwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia skendo ya mwanamke alishawahi kupigwa mtungo na wanaume wengi. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama ukisikia skendo kwamba mwanamke alishakupigwa mtungo, tuachane na wale ambao wamebakwa, wale ambao walifanya makusudi. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni skendo ambayo inadhihirisha wazi kwamba hutakiwi kumuoa huyo mwanamke, kwa maana hautoweza kutimiza mahitaji ambayo inayataka yeye, kwa sababu nani mikiki yote ambayo alikutana nayo wewe utaiweza? Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye alishakupigwa mtungo kwa kutaka sio mwanamke ambaye unatakiwa kuingia naye katika ndoa, kama utaisikia hiyo skendo. Na skendo kwamba kama utasikia skendo kwamba mwanamke alishawahi kuvua uchi wake kwa ajili ya watu fulani maarufu au wenye pesa, ni muhimu sana kujua kwamba ukishajua hiyo skendo hutakiwi kuingia naye katika ndoa huyo mwanamke, kwa maana hafai, hafai kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hiyo. Na pia kama utasikia skendo kwamba mwanaume alishakuwa anatembea na majimama ili aweze kupata pesa, ni muhimu sana kujua kwamba huyo mwanaume hutakiwi kuingia naye katika ndoa, hafai kuingia katika ndoa, kwa maana utateseka katika hiyo ndoa. Kwa hizo ndizo skendo ambazo ukishazisikia kwa mwanamke au kwa mwanaume hautakiwi kabisa kuingia naye katika ndoa, kwa maana utateseka katika hiyo ndoa. Kumbuka, kama unahitaji ushauri au video za faragha au kilainishi, hakikisha unanicheki WhatsApp na unaweza ukapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Hakikisha unanicheki WhatsApp ili uweze kupata hiki kitabu na huduma ambazo ameweza kuzitaja. Namba ya WhatsApp ni 07 13 72 87 36, na kama upo nje Tanzania utaweza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Naitwa Isaac.